Hekima ya Yoshua mwana wa Sira, sura ya kwanza. Hekima yote hutoka kwa Bwana, naye imo kwake hata milele. Nani awezaye kuhesabu mchanga wa pwani au matone ya mvua? Nani awezaye kuzihesabu siku za milele? Je, kimo cha mbinguni ni kiasi gani? Je, upana wa dunia ni kiasi gani? Je, kina cha bahari ni kiasi gani? Nani aujuaye umaarufu wa hekima? Nani awezaye kuyajibu maswali haya? Hekima iliumbwa kabla ya vitu vyote, busara ilikuwako tangu zama zote. Nani aliyeonyeshwa kitovu cha hekima? Nani anayefahamu mafumbo ya hekima? Yuko mmoja tu mwenye hekima wa kutisha sana, ameketi katika kiti chake cha enzi, ndiye Bwana. Bwana mwenyewe ndiye aliyeumba hekima. Yeye ndiye aliyemuona na kumpima na kumjaza katika kazi zake zote. Hekima yumo katika kila kiumbe kadiri atoavyo Mungu. Mungu humgawia kila mtu ampendaye. Kumcha Bwana huleta fahari na sifa, huleta furaha na taji ya shangwe. Kumcha Bwana kuwafurahisha moyo, waletea shangwe, furaha na maisha marefu. Amchaye Bwana atafanikiwa mwisho wake. Siku ya kufa kwake atabarikiwa. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Hekima ameumbwa na uaminifu tangu tumboni mwa mama. Amejiwekea misingi wa kudumu kati ya watu, na vizazi vijavyo vyamtegemea hekima. Kumcha Bwana ni ukamilifu wa hekima. Hekima huwatosheleza watu kwa matunda yake, huzijaza nyumba zao bidhaa zote wanazohitaji, na bohari zao mazao yake. Kumcha Bwana ni kuvikwa taji la hekima. Hekima huleta amani na afya nzuri. Bwana alivyomuona na kumpima, alinyeesha dunia maarifa na utambuzi, na kuwapa fahari wale wanaomshikilia. Kumcha Bwana ni kitovu cha hekima, na matawi yake ni maisha marefu. Hasira isiyo halali haikubaliki, maana hasira husababisha maangamizi ya mtu. Mvumilivu husubiria hadi wakati ufaao, na hatimaye furaha itambubujikia huyo huzuia maneno yake hadi wakati ufaao. Ndipo watu wengi wataisifu busara yake. Bohari za hekima zimejaa misemo ya busara, lakini uchaji ni chukizo, uchukizo kwa wenye dhambi. Ukitaka hekima zishike amri, naye Bwana atakupa hekima. Maana kumcha Bwana ni hekima na nidhamu, naye humpendezwa na uaminifu na upole. Usitupilie mbali kumcha Bwana, wala usimwendee kwa moyo mdanganyifu. Usiwe mnafiki mbele ya watu, uuchunge mdomo wako. Usijitukuze, la sivyo utaanguka na kujiletea aibu wewe mwenyewe. Bwana atazifunua siri zako na kukuangusha mbele ya jumuiya, kwa kuwa hukumwendea Bwana kwa uchaji, na kwa moyo wako ulikuwa umejaa udanganyifu.